Mfano, leo tunataka tujifunze neno greeting. Ninaposema greeting ni neno ambalo limetoka kwenye kitendo kusalimia. Ninaposema neno kusalimia na maanisha kupitia greeting tunaweza tukaona salamu ambazo zinatumika kwenye Kiingereza. Namaanisha neno greeting linamaanisha kiufupi salamu. Greeting maana yake ni salamu. Kwa leo tunataka tusome salamu. Kuna aina mbili za salamu. Kuna formal greeting na zile ambazo tunaita informal greeting. Kwenye formal greeting ni salamu ambazo tunatumika unapotaka kusalimia watu wakubwa kwako, watu ambao unawaheshimia, watu ambao unaona hawa wanaheshima kwako, hapo unatumia hizi formal greeting. Ndio maana tunaziita formal greeting ambazo zipo tatu. Kuna hii hapa ni good morning, good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, good evening, good evening, good morning, good afternoon, good evening. Good morning ni salamu ambayo inatumika asubuhi. Unapotaka kusalimia mtu asubuhi unasema good morning. Mchana tunasema good afternoon. Jioni tunasema good evening. Jibu zake good morning, yes good morning. Good morning, yes good morning. Good afternoon, yes good afternoon. Good afternoon, yes good afternoon. Good evening, yes good evening. Unaweza ukaongelea salamu hizo namna yoyote hilo unakwenda kujisikia. Na kuna contracted form yake, inamaanisha kiufupi chake. Mfano labda unajisikia kuboeka sana kutumia good morning, good afternoon, good evening, unaweza ukatumia kiufupi chake. Kiufupi cha maneno haya tuna good morning, kuna morning, morning too. Namaanisha good morning kiufupi chake unasema morning, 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 morning too. Za asubuhi, unamsalimia mtu asubuhi, za asubuhi, morning. Kama unataka unasema good morning au morning. Inamaanisha morning ni kiufupi cha neno good morning. Morning, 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 morning my brother, morning father, morning sister. Inategemeana na namna gani unaopendelea wewe utumie neno hilo. Kuna afternoon, afternoon na kuna evening, morning, morning too, afternoon, afternoon too, evening, evening too, morning, morning too, afternoon, afternoon too, evening, evening too. Kwa hiyo naitamani uwe makini katika kuongelea salamu hizi hapa. Good morning tunaitumia kuanza asubuhi, zile saa asubuhi mpaka saa 5:59, hapo tunatumia good morning. Afternoon tunaanza saa 6 mpaka saa 9:59, hapo tuko kwenye afternoon. Na evening tunaanza saa 10 hadi saa 12:59 jioni, hapo tuko kwenye evening au good evening. Inamaanisha kuanza saa 1 hadi saa 6 usiku. Katika lugha ya Kiingereza hapo hatunaga salamu, ila tuna msemo ambao tunautumia pindi tunapotaka kuongelea majira hayo. Nikumbushe kusema kuwa formal greeting ni salamu inatumika kusalimia watu wa heshima kwako, wale watu ambao unawaheshimu. Inawezekana ni daktari, mchungaji wako, baba yako, anti, shangazi, mjomba, mwipwa, yule mtu ambaye unajua hapa ni heshima kwangu, mwalimu, aidha yeyote yule ambaye unaye unaona hapa ni heshima kwako, msalimie kupitia hizi hapa ambapo tunaita formal greeting. Ni salamu ambazo unatakiwa uzikumbuke. Usiseme mtu anakusalimia good morning, morning too. No, no, no. Good morning, yes good morning. Morning, morning too. Sio morning, yes good morning. Itaeleweka, lakini kidogo utakuwa hujafuata mfumo mzuri wa kujibu maswali hayo. Sawa.